Wafanya biashara ndogo ndogo, mna vitambulisho? Mna vitambulisho? Sasa yaani unataka kila siku kulipa? Jamani, vitambulisho. Kama kuna mfanyabiashara ndogo ndogo mmachinga hana kitambulisho, mna vitambulisho? Vitambulisho jamani, mnavyo vitambulisho eh? Eh? Mnavyo hivi vitambulisho eh? Hebu tuone vitambulisho. Leo mkuu wa wilaya anagawa vitambulisho mwenyewe. Mna vitambulisho huko?
Mheshimiwa, naomba kimoja.
Eh, njoo mama. Ndio. Ni biashara ipi?
Frame au
Ni frame. Frame kama inazidi milioni 4. Haizidi, lakini sasa tayari una frame. Unaelewa?
Utembee.
Eh. Ile leseni inabidi uende, kitambulisho utakuwa sio. Sasa hiyo inabidi mpaka TRA waje wakufanyie uhakiki. Eh. Wala usijali. Kitambulisho chako kiko wapi? Hebu nikione. Sasa mbona ukivaa? Ngoja kwanza. Eh, kivaa hivi kitambulisho chako. Mnavyo? Mnavyo vitambulisho jamani? Nimekuja kama kuna mtu mwenye swali, kuna mtu ana jambo anataka ufafanuzi, leo niko hapa sokoni Ngaramtoni, nazunguka kwa ajili ya kutoa elimu na nazunguka kwa ajili ya kutoa vitambulisho. Kuna mtu yeyote anahitaji kitambulisho? Kina mama, tuko sawa sawa? Ya, katika zoezi hili nililoamua kulifanya mwenyewe, nimebaini wako baadhi ya viongozi ya upande wa halmashauri, maafisa tarafa na watendaji hawatoki kwenda kwa wananchi kuwapelekea vitambulisho hivi. Sasa kama leo zoezi nimeliendesha mwenyewe na nimefanya mwenyewe, ole wake nitakayemkuta amekaa ofisini na vitambulisho hivi akiwa anasubiri mfanyabiashara amfuate ofisini, huyo hatakuwa na kazi ya kufanya katika wilaya ya Arumeru. Niwaombe maafisa tarafa, watendaji, maafisa biashara, tokeni wapelekeeni wafanyabiashara ndogo ndogo vitambulisho hivi, msikae navyo maofisini. Na waomba, hatutamvumilia mtu atakayethubutu kukaa na vitambulisho hivi. Mimi nasema yajayo.
Kushoka kwa sasa ndio mtendaji mkuu wa mamlaka ya mji mdogo wa Ngaramtoni. Kimsingi leo tumekuwa na zoezi la kusukiza ama zoezi la uendelevu la kugawa vitambulisho vile vya wafanyabiashara wadogo kwa maana ya wajasiriamali, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alileta hilo wazo. Sasa leo tumeshirikiana na mkuu wa wilaya wa Arumeru kwa maana ya Mheshimiwa Muro, tukapita katika soko letu, maana leo ni siku ya soko, siku ya Jumapili, kuhamasisha watu, kutoa elimu na kuzigawa, lakini tumefanikiwa pia kugawa vitambulisho karibia vitambulisho kama 30 hivi kwa muda huu tu mpaka dakika hii ambayo almost kwenye muda saa 7 hivi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wananchi, ni vyema wakawa na vitambulisho ambao mtaji wao kwa maana mauzo ghafi yao hayafiki milioni 4 kama inavyosemwa, basi ni vyema wakawa na vitambulisho kuepa ule usumbufu wa tozo za mara kwa mara kwenye masoko.
Umenipata? Mimi naitwa Lightness Mtonja, ni mfanyabiashara na nina kitambulisho. Na pili, tunamshukuru mkuu wetu wa wilaya alitutatulia kuhusiana na swala la meza, kwa sababu tulikuwa tunadaiwa juu, ametutatulia sasa tunatoa 1000. Tunamshukuru sana. Leo mkuu wa wilaya kaamua kabisa, kavalia njuga kusambaza vitambulisho mwenyewe kwa wale ambao hawakutii bila shuruti. Tunamshukuru sana na tunampongeza mno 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 mno. Anafanya kazi nzuri baba.
Unaona kilivyo kizuri? Eh? Kwa jioni hao watapita. Sawa eh? Eh. Utanipa, utanirudishia 20,000 yangu. Shika mama.
Una miaka mingapi?
Andika hiki, andika namba nyingine kwenye. Kingine iko. Navyo vingi sana. Nyie watu wangu wa nguvu nyinyi. Nyie ndio wanaume.
Mheshimiwa.
Mna vitambulisho?
Dadangu samani. Wewe kichwa chako.
Mfanye kazi bure. Magufuli kasema tuwaletee vitambulisho. Si mnaelewa jamani? Sasa vitambulisho tunaleta na hamtaki na mnataka kufanya tu biashara kiholela. Unaweza chukua hapo. Baba una kitambulisho? Hapa Ifura. Unaendeleaje lakini? Mambo yako? Mambo yanakwenda? Yaani ukishakuwa na hiki, yani ndizi unakuja kuuzia hata ofisini kwangu. Yaani unauza popote, unafanya biashara popote. Mtu akija tu unamwambia na hiki hapa. Kwa hiyo yani hakuna sehemu, hakuna mtu atakayekusumbua. 20,000 tu mamangu.
Na kumbe huwa hatupigi picha akina picha.
Mama, wewe ukishakuwa na kitambulisho chako biashara imeisha. Na kitambulisho. Ase, hebu mmoja aje huku, kwani wote mnakaa sehemu moja?
Sasa na ile nani hapo?
Ile jipo tu hapo mama zinauzwa. Bwana kushukuru sana. Asante sana kwa kuniunga mkono. Nakushukuru sana. Asante sana. Ngoja andike majina hapo. Ase muandike jina. Alafu mama nipe na wewe. Yaani sasa yule wa ushuru akija, mwambie baba mimi. Kwa hiyo hiki unazunguka soko la Kilombero, soko la Tengeru, kila soko unazunguka. Kitambulisho ni mwakani muda kama huu.
Umesikia ni mwakani muda kama huu. Niko na mwendo kasi.
Anaenda na rais anavyotaka. Umeona?